Kwa mahakama za mwanzo zilizopo katika mkoa wa Shinyanga, wao kwa mwaka 2022 jumla ya mahakama zote walibaki na mashauri 146. Lakini kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba 2023 walifungua jumla ya mashauri 5432 na waliweza kusikiliza jumla ya mashauri 5365, yakabaki mashauri 213. Kwa mahakama za mwanzo mkoa wa Simiyu, wao mwaka 2022 walilaza mashauri 152, wakapokea jumla ya mashauri 4323 kwa mwaka 2023, lakini wakasikiliza mashauri 4269, wakabaki na jumla ya mashauri 206. Jumla yake kwa mwaka 2022 mashauri yaliyolala katika mahakama zetu zote yalikuwa ni 1402, lakini tulifungua jumla ya mashauri 13,014 na tukasikiliza jumla ya mashauri 13,067. Tuliweza kubaki na mashauri 1349. Sasa kwa mahakama kuu peke yake ambapo nimesema tulibaki na mashauri 307 ndio yaliyosalia kwa mwaka 2022, no, kwa mwaka 2023 wakati tunafunga mwaka wetu wa kazi. Katika hayo mashauri 307 ni mashauri 32 tu ndio yalikuwa ya mwaka 22. Mashauri mengine yote 275 ni ya mwaka 2023. Malengo yetu ni kuwa mashauri hayo ya mwaka 2022 ambayo yameshapungua sana tokea tumeshaanza hii Januari, yamebaki kama 10 na kitu hivi kwa sasa hivi, hayavuki mwezi Machi kwa mwaka huu 2024, na kwamba hayo mashauri mengine yaliyobakia 275 ya mwaka 2023, mpango wetu wa kazi kwa Mahakama Kuu ni kuwa kufikia mwezi Juni mashauri hayo yote 275 yao yamekwisha ya mwaka 2023, ili nguvu zetu sasa zielekee kwa mashauri ya mwaka 2024 tu. Kwa takwimu hizi za mashauri tunawashukuru sana wadau wetu, na hapa ni upande wa NPS kwa sababu katika mashauri 914 tuliyoyafungua kwa mwaka 2023 kwa upande wa Mahakama Kuu mashauri yapatayo 300, zaidi ya 300 ni mashauri ya jinai na mashauri mengine 300 hivi na 65 yalikuwa ni mashauri ya migogoro ya ardhi katika mamlaka ya awali, na mashauri mengine yalikuwa ni rufaa na maombi mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunawashukuru sana wenzetu wa NPS, lakini pia TLS, tunawashukuru pia polisi, magereza na wananchi wenyewe. Tunaomba muendelee kutuunga mkono kwa mahudhurio mazuri mahakamani na uwajibikaji zaidi kwa mwaka huu wa 2024 ili tufanye vizuri zaidi ya hapa.
Kwa kuwapongeza sana vyombo vyote vya utoaji haki ikiwemo mahakama kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutoa haki kwa mwenye kuhitaji. Niendelee kuwaomba vyombo vyote vya utoaji haki kuendelea kutoa haki kwa wakati na bila kucheleweshwa, na niwaahidi kwa serikali kuendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka na inapatikana kwa urahisi, na serikali yenu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka mazingira mazuri, salama na yenye kuvutia katika maeneo yote katika vyombo hivi, na mashirikiano mazuri kwa wenzetu wanasheria wote na mahakama kwa pamoja, ili sasa haki ipatikane kwa wakati bila kucheleweshwa, lakini vile vile kuwa na mazingira mazuri na yenye kuvutia ya kufanyia kazi.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kutoa ushirikiano na mahakama inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji haki, na kwa namna ya pekee Kuhusu haki jinai. Ni rai yangu kuwa ili maboresho ya mfumo wa haki jinai yafanikiwe, wananchi na wadau wengine na wadau wenye dhamana ya kufika mahakamani waungane nasi na kutoa ushirikiano wa dhati katika michakato mbalimbali inayoendelea katika maboresho ya mfumo wa haki jinai na taasisi zinazohusika.